Sasa hivi karibuni kulikuwa kuna mikusanyiko ambayo inatokea ambayo ilikuwa inaendana na sherehe sherehe za mwenge na nini. Sasa ikatokea hawa watoto hawakuonekana nyumbani zaidi ya siku moja, hawakuonekana. Na hawa watoto ambao hawakuonekana ni watoto wa kike wa shule za sekondari, high sekondari pamoja na Boma sekondari. Hizi shule ni za bei. Kwa misingi kama hiyo, wazazi wakaanza kutafuta watoto wao, na walipokuwa wanatafuta watoto wao, kuna mzazi mmoja akamleta mtoto wake pale. Kumleta mtoto wake, ikabidi huyu mtoto ahojiwe na aweze kupelekwa hospitali kwa kuangalia, kwa sababu alionekana amedhoofu kama vile hajala chakula na nini. Matokeo yake ikaonekana huyu mtoto anajihusisha na vitu ambavyo sio vya kawaida Na yale ilipogundulika kuwa huyu mtoto anajihusisha na vitu ambavyo sio vya kawaida, ilianza kufuatiliwa, wewe siku zote ulikuwa wapi? Na katika kufuatilia alikokuwa ndipo walipogundulika eneo hilo kuna watoto wapatao 17. Hawa ni watoto wa sekondari wa kike, ndio wanapenda kwenda eneo hilo na kufanya vitendo vya kuingiliana kimapenzi na wanaume wa rika tofauti tofauti. Kuna warika kubwa kabisa na rika ya wengine wana marika yao. Hawa watoto wa kike wana umri wa miaka 14 hadi 17. Kwa hali kama hiyo, hawa ni wanafunzi bado wanasoma. Katika kufuatilia waliweza kukamatwa watu 9. Hawa watu 9 waliokamatwa ni watu ambao walikuwa ni watu wazima, na mpaka tunaongea hivi sasa hivi hawa watu wako mahakamani, wameshafikishwa mahakamani. Na tulifanya hivyo baada ya kila mtoto tulienda kumwangalia hospitali na nini. Kwa hiyo ikabainika kuwa hawa watoto wanafanya michezo hiyo. Kwa hali kama hiyo tukawafikisha mahakamani, na hapo kati ya hawa watoto kuna watoto watatu wa kiume, wawili wa sekondari ya Hai na mmoja wa sekondari ya Boma. Hawa wana umri kati ya miaka 14 hadi 17. Hawa ni watoto wa sekondari pia. Hawa ni watoto ambao tutawapeleka kwenye mahakama ya watoto. Kwa hiyo hii mahakama ya watoto huwa ina siku zake maalum na huwa inafanyika kwa utaratibu wa usiri wa ndani kabisa, inafanyika in camera katika lugha ya kimahakama, inaweza ikaeleweka zaidi. Kwa hiyo hawa watoto watafikishwa mahakamani ili mahakama ipate nafasi ya kusikiliza kesi ya hawa vijana. Kwa hiyo hapo kuna watu 9 jumlisha na hawa ni kesi 12 ambazo zitafikishwa mahakamani. 6 tayari na hizi 3 zitafikishwa mahakamani. 7 waliobakia utafanyika utaratibu wa kuweza kuwapata watuhumiwa wengine. Kwa hali kama hiyo, haya ni matukio sawa yametokea, lakini ni matukio ambayo wewe kitendo hata cha kuyatamka tamka tu mtu fulani amefanyiwa hivi pia ni udhalilishaji. Kwa hiyo hali kama hiyo, tunaomba mtuachie tu jeshi la polisi tuweze kufuatilia na tuweze kuhakikisha haki inatendeka dhidi ya mtu aliyekosa na mtu ambaye amefanyiwa udhalilishaji. Hili ndio wito wangu kwa vyombo vya habari. Tukio limetokea, tusianze kulielezea kiasi ya kwamba hata sasa tunaingia kwenye udhalilishaji sisi wenyewe. Mimi nikwambie, matukio haya yametokea tu baada ya wazazi kuamka kutafuta watoto wao. Haya matukio hayajatokea siku moja, ila kuna wengine mwendo walipotea, lakini ni matukio hao watoto walizoea, walikuwa hawaendi shuleni, wanaaga nyumbani wanaenda shuleni, hawaendi shuleni. Na haya ni matukio ambayo wamezoea. Na kitu hapo kinachokuja kuleta tatizo zaidi ni umri wao mdogo, na kuangalia ile sheria namba 4 ya mwaka 1998 inagoma hapo. Hawa watoto hawatakiwi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mtu yoyote. Ukifanya hivyo wewe unajikuta umekuwa tayari umembaka. Hawa watoto wanajihusisha na vitendo hivyo na imekuwa ni staili yao. Na hapo hapo kuna mtoto mmoja ambaye hasomi sekondari, Angalia, katika watoto 19 waliokuwa wamepatikana, kuna mmoja asomi sekondari, lakini huyu mtoto ana umri wa miaka 16 ni hatari zaidi, kwa sababu yeye anawachukua mabinti wanaosoma sekondari, anawapeleka Arusha, anawapeleka Usa River, anawapeleka sehemu zozote kwenye senta za miji, alafu yeye ndiyo anakuwa mastermind wa kuweza kuwaelekeza namna ya kuwatafutia wapenzi, kitu ambacho hakikubaliki. Kama tumeamua kumsaidia mtoto wa kike asome, hapo sasa ndio tumefikia kwenye kisiki, na kama iko kisiki sasa ndio kiko hapo, tutaking'oa kwa namna yoyote ile, ili tuhakikishe hao watoto wa kike wanasoma, na hao watoto wa kike kama wana kiherehere ama wana mambo ya ajabu ajabu, waache, maliza masomo alafu ufanye jambo ambalo unalitaka mwenyewe na sio vinginevyo. Sheria zipo, tutatumia sheria, tutatumia na utaratibu mwingine wote kuhakikisha hili jambo linakomeshwa na lisiwe kitu ambacho kionekane ni kawaida katika jamii ya watu wa hai.